Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Chochote unachokiona kikitokea kwenye uchumba, basi ujue kwenye ndoa kitu hicho hicho kitatokea kwa uhalisia wake mkubwa. Anything you see before marriage, chochote unachokiona kwa mchumba wako, usije ukajidanganya eti atabadilika. Vijana, msikurupuke, msikurupuke. Gundua dalili mapema. Uchumba ni kivuli cha ndoa. Chochote unachokiona kwenye uchumba utakiona kwenye ndoa kikiwa kikubwa zaidi.
Habari njema kwa wana Dar es Salaam na vitongoji vyake. Mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi wa kanisa la Warehouse Christian Center WCC anakukaribisha katika ibada za maombi na mafundisho yenye nguvu za Mungu.
Namkataa shetani na kazi zake, na kazi zake.
Namkataa kazi zake zote.
Jumapili hii saa 1:30 mpaka saa 3:30 asubuhi ibada ya kwanza, na saa 4 kamili hadi saa 6 mchana ibada ya pili, na Jumanne saa 10:30 hadi saa 12 kamili ni Bible Study, kulichambua neno la Mungu kwa kina.
Uchumba ni kivuli cha ndoa. Uchumba ni kivuli cha ndoa. Huwa natamani sana hii kanuni vijana waielewe. Natamani sana wadada muielewe hii kanuni. Na kama ulikuwa hujaielewa, nataka leo uisikilize kwa makini. Uchumba ni kivuli cha ndoa. Kawaida kivuli, ukisimama juani unaona kivuli cha structure yako, ule mwili wako. Lakini kivuli hakikuonyeshi rangi ya nguo. Kivuli hakikuonyeshi rangi ya kiatu. Kivuli hakionyeshi lipstiki. Kivuli hakionyeshi wanja. Huwezi kuona kwenye kivuli. Ila jua likiondoka utamuona mtu halisi mwenyewe. Ndio utajua alikuwa amevaa shati ya njano au ya kijani au ya blue. Utajua kama alipaka lipstick au shadow au nini. Utajua ukimuona mwenyewe. Kwa hiyo kanuni hii inasema hivi: chochote unachokiona kikitokea kwenye uchumba, basi ujue kwenye ndoa kitu hicho hicho kitatokea kwa uhalisia wake mkubwa. Anything you see before marriage, chochote unachokiona kwa mchumba wako, usije ukajidanganya eti atabadilika. Kama kwenye mahusiano ya uchumba ukamuona mchumba wako mara yuko na msichana yule, bwana hii message ya nani? Bwana hii huyu nani, anti yangu, anti yangu, kwenye uchumba, basi ujue kwenye ndoa utakuwa na maanti wengi sana. Mtagombana sana kwenye ndoa kwa hao maanti, kwa sababu huku ulikuwa unaona kivuli tu cha mmoja, kwenye ndoa utaona kitu halisi. Vijana, msikurupuke, msikurupuke. Dada umeshamuona hajaokoka, hana sifa za kimungu. Lakini sasa mimi nimempenda, umbile lake hivyo hivyo tu bwana, atamsaidia huko mbele ya safari. Hakuna. Wadada, kijana ambaye hajaokoka umeshaona kabisa huyu hajaokoka, anaigiza tu. Sema bwana hivyo hivyo. Mpaka kuna wengine wanawaokokesha, anakutana na kijana huko hajaokoka, anajua pale kanisani kwetu hawafungishi wasiookoka, anamleta. Bwana wewe njoo pale, wakiita tu wakisema anataka kuokoka, wewe pita tu hivyo hivyo.
Wakisema Yesu hivyo hivyo, sema Yesu hivyo hivyo tu, alafu tunaoana. Usidhani unamdanganya mchungaji, ni kwa hasara yako. Mchumba wako akiwa na hasira wakati wa uchumba, basi ujue kwenye ndoa atakuwa na hasira mbaya sana. Mchumba wako akiwa sio mwaminifu wakati wa uchumba, ukamkuta na yule na yule au message, basi ujue kwenye ndoa atakuwa fuska. Kwa sababu kule uliona tu kivuli, kwenye ndoa ndio utaona the real picture. Ile ilikuwa trailer. Picha yenyewe iko kwenye ndoa. Mchumba wako akiwa na tabia za uongo, wako vijana ni waongo. Wadada, mnawajua hao? Kijana ni muongo akiwa kwenye ndoa, utamtaka. Kijana mwangalie tu mapema, utaanza kuona vidalili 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 vidalili. Mengia chaka. Kama tu kwenye uchumba ni Mission Town, Mission. Dada mmoja alikuwa ananihadisia, ananiambia mchumba wake wako kwenye uchumba wanataka kuoana, lakini mara unaona mchumba wake amekuja pale, mara akiona kopo la nido, hii my dear, naomba hilo kopo niende nalo. Mara na akiona chupa ya chai, hiyo chupa ya chai nimeipenda, naomba hiyo chupa niende nayo. Nikaambia dada, hapo hamna mume hapo. Hapo hakuna mume hapo. Mume anayekuja kuomba kopo la nido. Kopo la nido anaomba, hamna mume. Hapo utajitunza. Hiyo ni wewe mwenyewe, huo ni mzigo wako. Saluni utajipeleka mwenyewe, nguo utajinunulia mwenyewe, utamhudumia na yeye. Hauna kitu. Utapata siku ile nilisema kwenye redio, unaenda uko saluni unampigia simu, bwana mimi niko hapa. Akawa anakupigia, umekula? Sijala. Ah, hujala. Kwa hiyo uko wapi? Niko saluni. Ah, uko saluni, okay. Basi poa. Sasa nishakwambia sijala, kwambia niko saluni, na unajua mtu ambaye hajala anatakiwa afanye nini? Kama mkeo nishakwambia niko saluni, unajua mtu akiwa saluni anatakiwa afanye nini? Sasa chakula nishakwambia sijala. Sasa umeniuliza kwa nini, nikamwambia sina hela. Unaishia tu kusema ah, basi poa. Alafu mmoja alikuwa ameambiwa hivyo, alafu mwishoni pale akatuma message ya, unajua kwenye hizi simu za smart kuna vile vimoyomoyo vya I love you. Basi akaingia pale kwenye nani, akatuma vile vimoyomoyo vingi vingi, I love you, I love you. Yule dada akakasirika, akampigia, akamwambia wewe vipi? Mimi nimekwambia sijala, nasikia njaa, unanitumia vimoyomoyo hivi. Mimi ndo nitakula kula vimoyomoyo hivi. Gundua dalili mapema. Uchumba ni kivuli cha ndoa. Chochote unachokiona kwenye uchumba utakiona kwenye ndoa kikiwa kikubwa zaidi. Kwa hiyo mchumba wako akiwa na madhaifu fulani, kuna yale madhaifu ya kawaida ambayo unajua ni ya kawaida, lakini kuna yale ambayo ni ya mashaka kabisa, unasema lakini kweli mbona anafanya hivi? Basi ukitilia mashaka hayo usilazimishe. Usilazimishe. Hata kama hela zilishachangwa, hata kama kadi zimechangwa, kama una uhakika na mume unayekwenda kukuoa, anayekwenda kukuoa, kama una uhakika na mchumba unayekwenda kumuoa, hata kama michango ishachangishwa, harusi kesho, usioe. Vijana, kesho kama umeshachangisha michango, kesho ndo harusi, alafu unagundua kwa kweli sina amani kabisa. Yaani badala ya kusikia furaha, wewe ndo unasikia maumivu moyoni. Lakini ukiangalia matarumbeta tayari washalipwa, ukumbi tayari washalipwa, mafarasi wameshaleta siku mbili kabla ya harusi, yamefungwa kamba pale. Usiangalie yote hayo, usioe. Kama unaogopa, njoo kwangu, mimi nitakuficha. Njoo. Mimi nitakuficha, tachukua simu yako, natoa laini, nakaa nayo huku. Piga piga, not reachable, not reachable, not reachable. Bibi harusi ndio atazimia, lakini atazinduka baadaye, atakuta maisha yanaendelea.
Nalomalizia kwa vijana inasema hivi, Mithali 22:8. Yeye apandaye uovu atavuna msiba. Apandaye uovu atavuna msiba. Hauwezi kupanda uovu alafu ukavuna uovu. Ukipanda uovu utakachokivuna kitakuwa msiba. Unachokiona anachokifanya hapa ni kidogo kuliko utakachokikuta kule. Hapa anafanya uovu, kwenye ndoa kutakuwa na msiba. Hapa unaolewa na mtu muovu, hapa unadili na mtu muovu. Kwenye ndoa hautadili na mtu muovu, kwenye ndoa utadili na maiti. Wale wasema apandaye uovu atavuna msiba. Vijana, mmeipata hiyo? Imewaingia? Na wengine wako kwenye TV huku. Naongea na nyinyi vijana wako kwenye TV. Na nyinyi pia muipate hiyo. Wanandoa wa ICU. Maana unajua kule hospitali kuna mawodi. Kuna wodi zingine ambao wagonjwa wanatembea, wanaongea, wanaweza akatoka mpaka akaenda dukani kununua vocha mwenyewe na akarudi kitandani. Kuna wale wanaosubiria manesi waje wahudumie lakini wanaongea. Lakini kuna wale wako ICU wanapumulia mipira. Utakomesha kabisa kila aina ya mateso kwa watu hawa. Nami Baba natumia mamlaka kamili ulionipa kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ananionyesha mtu mmoja ana shida ya koo na ameenda hospitali, wamwambia anatakiwa afanyiwe upasuaji, afanyiwe operation ya koo. Bwana amemwona mtu huyo. Yuko wapi? Koo. Koo la nani lina shida? Yuko wapi yule mwenye koo? Ana shida ya koo. Umeenda hospitali wamesema hilo koo linatakiwa lifanyiwe operation, linatakiwa lifanyiwe upasuaji. Yuko wapi? Bwana anataka kubadilisha hiyo operation. Bwana anataka akutoe kwenye hiyo operation. Nani mwenye shida ya koo? Umefanyaje? Wamesemaje hospitali? Hospitali wamesemaje?
Nifanyiwe operation. Uvimbe uko.
Haya. Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu.
nakataa operation kwa jina la Yesu.
Nakataa operation. Kwa jina la Yesu.
Mimi nimepona.
Nimepona.
Bwana Yesu,
Bwana Yesu, fanya operation mwenyewe.
fanya operation mwenyewe. Kuanzia sasa mimi nimepona.
Kuanzia sasa Mimi nimepona.
Niko mzima.
Niko mzima.
Kwa sababu ulikufa kwa damu yangu.
Kwa sababu umekufa kwa damu yangu.
Ulikufa kwa ajili yangu.
Umekufa kwa ajili yangu.
Kwa damu yako takatifu.
Kwa damu yako takatifu.
Mimi niko huru.
Mimi niko huru.
Kwa jina la Yesu Kristo. Natamka kufunguliwa kwako sasa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mapepo yaliyotesa koo lako kwa miaka yote, kwa jina la Yesu nabatilisha operation sasa. Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana afanye operation sasa. Afungue koo lako. Afungue njia zote zilizoziba. Kwa jina la Yesu. Hakuna kutumia mirija tena. Hakuna kupumua kwa shida tena. Hakuna kushindwa kumeza kwa shida tena. Kwa jina la Yesu, Bwana anakomesha mateso hayo leo na hayatarudi tena. Kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sema amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Mateso yako hayatarudi tena.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.